Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amejibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa kuhusu kupanda bei kwa sukari huku akiwatahadharisha wafanyabiashara wanaotumia wanasiasa kuishikilia bango ajenda kupanda kwa bei ya sukari kwamba ajenda hiyo haitafanikiwa kwa sababu tayari kuna bei elekezi inayotakiwa kulindwa. Bashe amesema hayo katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa makao makuu ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na kukabidhi vitendea kazi kwa tume hiyo. Kuna upungufu wa msambao wa sukari haina maana kwamba nchi ina zero supply of the sugar. Sukari ipo, inawezekana haitoshelezi kwa kiwango ambacho tulitarajia kwa sababu viwanda vimesimama, na niwaambie Watanzania, meli ya kwanza ambayo tulitoa kibali cha kuingiza sukari nchini imeshafika na kuanza kesho na kesho kutwa itaanza kupakuliwa ili sukari iingie mtaani. Ninachotaka niwapelekee ujumbe waache ku-lobby kuzunguka kuijadili bei elekezi. Mimi ndo waziri wa kilimo, kama wana hoja waje Wizarani, hawatotatuliwa hoja yao kwa ku-lobby kwa yoyote nchi hii ambaye anaweza kuniambia ondoa bei elekezi. Wako wanne: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu. Hawa ndio wanaweza kuniita na kunihoji, hakuna mtu mwingine yoyote. Tulikuwa na mfumo wa upangaji bei, tulikuwa na stability ya price mpaka mwezi Disemba mwanzoni. Wasi-take advantage, tuilinde sekta hii kwa jasho na damu. Kama wana hoja za msingi wafike ofisini kwa ajili ya kujadili, kwani serikali hutoa nafuu za kikodi ambayo humsaidia mfanyabiashara hadi mlaji wa mwisho.